Habari kubwa jioni hii hapa, tunaambiwa kwamba bilionea mmoja ametoa mchango wa dola milioni 50 kwa kampeni za Trump. Kampeni za urais za Donald Trump zimepokea msaada wa shilingi dola milioni 50, euro anakuambia milioni 39.5 kutoka kwa bilionea Timothy Maloney. Hazina ya Super PAC inayoitwa MAGA Inc ilifichua kwa tume ya shirikisho la uchaguzi kwamba ilichukua zaidi ya dola milioni 68 kutoka kwa wafadhili mwezi uliopita. Reuters iliripoti kuwa Bwana Maloney, mrithi wa familia ya benki ya Mellon iliyoko Pittsburgh, alitoa karibia dola milioni 50. Anakuambia na milioni 10 nyingine zilitoka kwa mabilionea ambaye ni Liz pamoja na Dick. Vyombo vya habari vya Marekani vimeripoti kwamba Bwana Maloney alituma mchango huo siku moja tu baada ya Trump kuhukumiwa kwa mashtaka 34 ya kughushi rekodi za kibiashara katika kesi yake ya kuhujumu uchumi ya New York. Bwana Maloney pia amekuwa ni mfadhili mkubwa zaidi wa mgombeaji huru wa urais Robert F. Kennedy Jr. akitoka katika Kennedy Super, alitoa shilingi dola milioni 200. Wanasema Super PAC ni kamati ya hatua za kisiasa huru ambazo zinaweza kukusanya kiasi kisicho na kikomo cha pesa kusaidia mgombeaji wa uchaguzi. Mchango wa Maloney umesaidia washirika wanaomuunga mkono Trump kuwashinda washirika wa rais wa Marekani Joe Biden kwenye kampeni katika wiki za hivi karibuni. Wakati huo huo, Reuters imeripoti kwamba bilionea Mike Bloomberg ametoa karibia dola milioni 20 kwa Super PAC inayounga mkono Biden. Mchango wa Bloomberg umejumuisha karibia dola milioni 19 kwa kikundi huru cha wafuasi wa Biden kinachojulikana kama Future Forward. Wanasema kwamba zaidi ya dola milioni 900 anakwambia zimewekwa katika mfuko wa ushindani pamoja na Biden ambao ni muungano wa kampeni ya Biden pamoja na kamati ya chama cha Demokrati. Kampeni ya Biden haikujibu mara moja ombi la kutoa maoni. Siku ya Alhamisi jana, kampuni inayomuunga mkono Kennedy Super PAC imeripoti kwamba ilichukua karibia dola milioni 280 pekee mwezi uliopita na hakuna hata moja ilitoka kwa Bwana Maloney. Na tukiwa hapo hapo nchini Marekani, tunaambiwa shirika la ndege la Marekani limewasimamisha kazi kwa muda wafanyakazi wake baada ya watu weusi kutolewa ndani ya ndege. Wafanyakazi kadhaa wa shirika la ndege la Kimarekani American Airlines wamepelekwa likizo kwa kuhusika kwao katika tukio ambalo abiria weusi waliondolewa kwenye ndege baada ya malalamiko kuhusu harufu ya mwili wao. Abiria watatu waliwasilisha kesi mahakamani dhidi ya ndege hiyo mwezi Mei wakidai ubaguzi wa rangi katika tukio lililofanyika tarehe 5 Januari. Katika barua ya wafanyakazi, mkurugenzi mtendaji Robert Isomi amesema kuwa tukio hilo halikubaliki na kwamba kampuni haikutekeleza ahadi yake kwa wateja. Tunawawajibisha wale waliohusika, ikiwa ni pamoja na kuiondoa timu ya wafanyakazi husika kwenye huduma hiyo, shirika hilo la ndege limesema katika taarifa yake hiyo. Shirika hilo pia limetangaza mipango kadhaa inayolenga kuzuia matukio kama hayo kutokea tena, ikiwa ni pamoja na kundi la ushauri linalozingatia uzoefu wa abiria weusi. Katika kesi ya mwezi Mei, wanaume watatu ambao hawakukaa pamoja na hawakujuana walisema kwamba kila mtu mweusi aliondolewa kwenye ndege wakati ilipokuwa ikisafiri katika majimbo ya Phoenix pamoja na Arizona na New York City. Wanaume hao watatu, Alvin Jackson, Emmanuel JN pamoja na Joseph, hatimaye waliruhusiwa kuketi tena kwenye ndege yao ya awali. Na kule nchini Rwanda tunaambiwa rais wa nchi hiyo Paul Kagame amesema kwamba hajawahi kuweka masharti kabla ya kukutana na Felix Tshisekedi. Katika mahojiano maalum pamoja na television ya France 24, rais wa Rwanda Paul Kagame anazungumzia uhusiano uliopo kati ya nchi yake pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Anamkosoa vikali mwenzake wa Kongo Felix Tshisekedi na anazungumzia nafasi za mikutano kati ya wakuu hao wawili wa nchi. Kwangu mimi ndiye anayeweka masharti, sijawahi kuweka masharti kabla ya kukutana naye. Katika hafla ya ziara yake katika jiji la Paris nchini Ufaransa kushiriki katika jukwaa la ukuu wa chanjo pamoja na ubunifu, rais wa Rwanda Paul Kagame amefanya mahojiano na wenzetu wa France 24.
Alipoulizwa kuhusu nafasi za ufaulu kwa upatanishi wa Angola kati ya Rwanda pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Paul Kagame amemshambulia mwenzake wa Kongo Felix. Kwa jinsi tunavyohusika Rwanda, anasema kwamba tumekuwa wazi sana. Amesema siku zote tumekuwepo, tumechangia kila tunaloweza kufanya hii yote, lakini inaonekana kuwa DRC ina mawazo mengine. Rais wa DRC aliyealika Jumuiya ya Afrika Mashariki anakuambia akaalika majeshi yake na badala yake akawafukuza, kisha akaalika makundi mengine aliyoyachagua kumsaidia akifikiri majeshi yake yatampigania. Alileta SADC, Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, huku akihakikisha kwamba majeshi ya Burundi yanabaki kuwepo katika ardhi ya Kongo. Alipoulizwa kuhusu nia yake licha ya kila kitu kukutana na mwenzake wa Kongo ambaye ameongoza Rwanda tangu mwaka wa 2000, amejibu, kwangu mimi sioni vikwazo, yeye mwenyewe ndiye anayeweka masharti. Sikuwahi kuweka masharti kabla ya kukutana naye. Nilimwalika Rwanda kufanya majadiliano kuhusu mashariki ya Kongo na hali ya jumla kati ya Rwanda pamoja na Kongo. Kulikuwa na mikutano katika ngazi za mawaziri. Mikutano hiyo ilipaswa kusaidia mkutano pamoja na matayarisho ya mkutano wetu. Unaweza kuuliza wa Angola. Nilikuwa tayari kabisa, alisema Paul Kagame. Mashariki mwa Kongo imekumbwa na ghasia tangu miaka ya 90 na hali ya wasiwasi imekuwa mbaya zaidi tangu kuibuka tena mwishoni mwa mwaka wa 2021 waasi wa M23 wanaungwa mkono na Rwanda kulingana na ripoti mbalimbali katika Umoja wa Mataifa na serikali ya DRC Congo. Waasi hao wanamiliki sehemu za eneo la Kongo huko Kivu Kaskazini. Na kule nchini Namibia tunaambiwa kwamba marufuku ya ngono ya jinsia moja nchini Namibia imesema kwamba ni kinyume cha katiba. Katika uamuzi wa kihistoria kwa wanaharakati wa haki za watu wa mapenzi ya jinsia moja, sheria zinazopiga marufuku mapenzi ya jinsia moja kati ya wanaume imeelekezwa kuwa ni kinyume cha katiba katika nchi ya Namibia. Hukumu kwa makosa ya enzi za ukoloni ya ulawiti pamoja na makosa yasiyo na ngono zilikuwa ni nadra, lakini zimechochea ubaguzi dhidi ya mapenzi ya jinsia moja ambao waliishi kwa hofu ya kukamatwa. Hakuna sheria zilizopo zinazokataza ngono kati ya mwanamke nchini Namibia. Ndoa za watu wa jinsia moja bado ni haramu katika taifa hilo la kusini mwa Afrika. Baada ya hukumu ya siku ya leo kusomwa katika mahakama kuu katika nchi hiyo, wanaharakati wa kundi hilo wa Namibia walichapisha picha za watu wakiwa wamekumbatiana mahakamani. Kesi hiyo mahakamani imeletwa na wanaharakati wa Namibia wanaitwa Fred Dausi kwa kuungwa mkono na shirika la misaada ya Uingereza la Human Rights Trust. Haitakuwa kosa tena kupenda, Bwana Daules alisema akitoa maoni kuhusu hukumu hiyo. Aliliambia shirika la habari la Reuters kuwa alikuwa na furaha tu. Umoja wa Mataifa pia umepongeza uamuzi huo na kuita hatua yenye nguvu kuelekea katika taifa shirikishi zaidi ambalo pia kwamba litaboresha upatikanaji wa huduma za afya pamoja na matibabu ya VVU. Kwa kuhofia kurudishwa nyuma kwa uamuzi huo, shirika la kutetea haki za kibinadamu la Amnesty International inaitaka serikali ya Namibia kuhakikisha usalama na utu wa watu wa LGBTQ.